Nini? Let's read all of us. Naona iko kwa screen, wale ambao wameandili wamejiandaa, tunaweza angalia, itakuwa ni vizuri. Tusome. Inasema sometimes 1 2 3. Sometimes later Jesus went to Jerusalem for a feast of the Jews. Now there was there in Jerusalem near pool which called what? Which is surrounded by covered. He here great number of disabled people used to lie, the blind, the lame, paralyzed, and they wait there for moving of water. Tuendelee. For that time, 1 2 3. 5, 1 2 3. One who was there for how many years? 38 years. Uliza jirani yako kama amefikisha 38 years. Na kama amefikisha, amekaa miaka hiyo ni miaka ngapi? Haya, tuendelee. 1 2 3. When he asked him, do you want to? Uliza jirani yako, do you want to be well? Haya, sir. 1 2 3. I have no one to do what? Yeah. Tell your neighbor, get up and pick up your what? And do what? And do. Then 1 2 3 at. Tuendelee. Stop doing what? It is very interesting. Very interesting. Very much interesting. When I was reading that script, na nikasikia Mungu akiniongelesha mambo mengi about the healing. Hallelujah. Sometimes it's not easy to be healed all round, but it's very easy to be healed all round. Bwana atukuzwe sana. Na tunaona huyu mtu aliyekuwa amekaa katika kisima for many days. Hichi kisima amekaa pale, you can imagine akuletwa akiwa paralyzed. Bwana asifiwe sana. Lakini amekaa kwa hiyo kisima for that 8 years. Si miaka yake. Unajua kuna wakati mtu anakuwa na miaka yake. Hiyo si miaka yake, ni ile alikuwa amekaa katika hiyo nini. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Na tunaona katika hiyo kisima, let's go back to the scripture, I think verse 3, inasema katika hiyo kisima kulikuwa na watu wengi waliokuwa na matatizo. Some of them, inasema ya kwamba some they lied there disabled. They were disabled. Others were lame. Others were blind.
Others were paralyzed. They are waiting for only one thing to be done. Katika hiyo kisima, they were waiting somebody to stir the water. I don't know how long it was taking. Bwana atukuze sana. Sijui huyo malaika aliyekuwa anakuja kustir maji alikuwa anakaa how long. But these people were many. The Bible says they were many. Hallelujah. They were many. As the same that we come to the church like today. Tunaweza kuwa tunakuja katika kisima. This one can be a well. And every time on Sunday, one person gets in. Hallelujah. Bwana atukuze sana. Lakini katikati yetu kuna watu wamekaa long time. Wengi wamekaa muda mrefu na magonjwa yao. Wamekaa na muda mrefu na shida zao. Wamekaa muda mrefu na matatizo yao. Bwana atukuze sana. Na tunaona huyu mtu alikuwa pale mpaka amefika kiwango cha kusema ya kwamba there is nobody to put me in. For time to time an angel. Kwa hivyo si kitu ambacho kilikuwa frequent. Time to time the angel of the Lord would come down and stir the water. And the first one into the pool. After each such disturbance will be cure of what disease he had. Bwana atukuze sana. Katika hiyo kusumbuka kwa hiyo maji, mmoja wao anaponwa. Kwa hivyo nataka nikafikiria, nikajiuliza, ni watu wangapi walikuwa wamepona katika hiyo kisima? Might be walikuwa wachache. Bwana atukuze sana. But that was their hope. That was their hope. Hiyo ndio ilikuwa hope yao. I'm waiting for my day, it will come. Bwana atukuze sana. And I believe this man ambaye alikuwa paralyzed for that 8 years hakuwa na mtu wa kumsaidia. Hata anasema hivyo. I think the next verse, sijui kama ni ya mbele ama ni nyuma, ya kwamba hakuwa na mtu wa kumsaidia mpaka anaambia Yesu, mimi sijapata mtu. And he gives his reasons. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. And surely as a man, na kama mtu utasema tu hivyo. Mtu ambaye amekaa 38 years, unaona kama ni mtu wa kawaida. Lakini kitu kimoja ninaona na huyu mtu, alikuwa na hope ya uponyaji. Alikuwa na hope ya maisha yake kubarikiwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Niwaambie kitu kimoja kinafanyaga maisha ya mtu ipone all round is to have hope. Hey, hallelujah. Is to have what? Hope. Lazima uwe na tumaini ya kwamba siku moja hii shida yangu itaisha. Niko na siku moja ninajua ya kwamba hii matatizo ninapitia itaisha. Hallelujah. Bwana atukuze sana. Nilikuwa naambia watu siku zilizopita, miaka hiyo mingi, nilikuwa naambia watu siku hizi hii shida yangu siku moja itaisha. Nilikuwa nawaambia siku moja nitakuwa mtu mkubwa. Siku moja mtaniona kwa TV. Nilikuwa nawaambia watu hivyo. Lakini sikuiona hiyo siku ikikuja. Haikuwa karibu. Nikajaribu all means, lakini haiwezekani. Bwana atukuze sana. Mwathani agocwo. Lakini nilikuwa na hope ya kwamba siku moja nitaendesha gari. Siku moja nitaweza kutoka katika ile maisha ninakaa, nikae maisha mazuri. Salimia jirani yako, mwambie hata wewe. Nisaidie kusalimia jirani yako, mwambie hata wewe utaishi maisha mazuri kama hauta lose hope. Hope ndio inafanyaga mtu aache kuja kanisani kama hii. Hope ndio inafanyaga mtu aache ndoa yake. Hope ndio inafanyaga mtu ajiue. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe. But this man with that 8 years, he did not lose hope. I pray somebody that you may not lose hope. Lift up your hand and say, in the name of Jesus, Father, help me that I may not lose hope, but I will keep my hope unto you, Jesus, in the name of Jesus, until I receive my healing in Jesus' name. Come on, somebody say a bigger amen. Hallelujah. Don't lose hope. That business you have, don't lose hope. Hata kama tunaipita hapo mwaka moja imeisha. Hata kama umepita hapo miaka mbili imeisha. Bwana atukuzwe. I don't lose hope. Tell your neighbor, I don't lose hope. Hallelujah. Hata kama huyo mtoto wako unaona ya kwamba haeleweki, don't lose hope. Bwana atukuze sana. Even if the husband umemuombea miaka nyingi haokoki, don't lose hope. Hey, hallelujah.
Don't lose hope. Siku moja utaingia kwa kisima, na kama hautaingia Yesu atakuja. Hey, salimia jirani yako, mwambie Yesu atafanya nini? Yesu atafanya nini? Atakuja, na siku ile atakuja. Bwana asifiwe. Atakuuliza swali moja, do you want to be well? Unataka ufanyiwe nini? Bwana asifiwe. Hallelujah. Lazima ujiulize ni nini unataka ufanyiwe na Mungu. Ni nini ambao unataka ufanyiwe? Tuangalie mstari ambao unasema hii ni verse ngapi? Verse 7, twende verse 6. Verse 6 inasema nini? Tusome, inasema when Jesus saw him lying there and he learned that he had been there, he has been in this condition long time, he asked him, do you want to be well? Look at your neighbor, mwambie neighbor, do you want to be well? Do you want to be what? This is how people reply. Verse 7 ndio ina reply sasa. Sasa hii ndio excuses. Angalia jirani yako mwambie excuses. Sir. 1 2 3. 1 2 3. Sir. The invader replied, I have no one to help me. Look at your neighbor, mwambie neighbor, you may lack somebody to help you, but Jesus has come to help you. Hallelujah. Hii ndio ya muhimu sana. Hauna mtu wa kukusaidia. Umejaribu kuita hata watu wenu. Bwana asifiwe sana. Hauna mtu wa kukusaidia. Umejaribu hata watu wenu wakae na wewe kwa kisima, wakusaidie tu, wakusaidie kufanya hiyo biashara. Bwana asifiwe sana. Lakini hauna mtu wa kukusaidia. But I'm here to tell somebody, Jesus is there to help you. He is invisible. He is not a passion. Mungu si passion ati anakuja. Hapana, anakuja kusaidia watu wazuri na wabaya. Huyu ninaona Yesu alimkuta kwa hekalu. Si alimkuta kwa hekalu? Alimwambia nini? Tuwekee hiyo ili tuone ya kwamba uangalie uone. Tuwekee hiyo scripture. I think the last verse hiyo kwa hiyo nini? Inasema nini? Later Jesus at where? And he said what? See, you are well again. Stop doing what? So he had a sin even in the church. He was not very good. Aliponywa na alikuwa na dhambi nyingi. Alikuwa na weakness. Niliwaambia kwamba ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa ya oh, ingawa tesa nitajipa moyo Kristo ame unyonge wangu, amekufa kwa moyo. Ingawa shetani amekutesa na hauna mtu wa kukusaidia, Kristo amekufa kwa ajili yako. Watu wengi wamejidharau sana kwa sababu ya unyonge wao. Hauna mtu wa kukusaidia. Umeanza biashara, you don't even have an idea. Umeanza marriage, you don't know even the idea. You don't even know who to help you. Unajua Wakati mimi nanyamazaga hivi, na tulikuwa na mke wangu, tukawa ya kwamba hatujui tuanze wapi, hatujui nani anaweza kutusaidia, lakini tulimuita Mungu atusaidie. Tulipokuja Nairobi, niliwaambia kuna mtu mmoja alituambia, mkienda nitawapatia pesa, mtaweka biashara. Na tukakuwa na imani atatusaidia. Mpaka wa leo hatujaimuona. Bwana asifiwe sana. Mpaka wa leo. Lakini Kristo alitusaidia. Niwaambie, nilifika Nairobi na 200. Mungu alitusaidia. Nilikuwa natokea barabara, hata sijui nifanye nini, ninaokota pesa. Nilipokuja Nairobi nilifanya kazi mpaka za mijengo. Lakini Mungu hakuacha kunisaidia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu ndiye alinisaidia na wewe atakusaidia. Naweza kosa kujua ile shida unapitia. Lakini this man had a 38 problem. Shida ya 38 years. Shida ya 38 years. Hata umekaa nayo mpaka unaona ni yako. Unajua kuna vile unaweza kukaa na kitu mpaka uzoeane nayo. Bwana asifiwe sana. Lakini usiruhusu hope. There is somebody to help you. Mimi niko hapa kukuambia kuna mtu wa kukusaidia. Niko hapa kukuambia kuna mtu atakusaidia. Yesu atakusaidia kutoka leo. Mimi nimewaletea tu ujumbe, Yesu ako hapa kukuponya. Kuponya hiyo shida yako ambayo hakuna mtu anajua. Huyu mtu alikosa mtu wa kumsaidia, lakini Yesu alimsaidia. Yesu alimsaidia. Hata mkikumbuka hii church tulipokuwa tunahama, wale walikuwa hapa, hatukuwa na mtu wa kutusaidia, lakini tulimuomba Yesu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Yesu ndiye alitusaidia, otherwise tungeisha. Kama sio Yesu alitusaidia, hatungekuwa hapa siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Kuna mtu wa kukusaidia. Niangalilie jirani yako, mwambie kuna mtu wa kukusaidia. Hiyo ugonjwa yako ya shida ya fedha, hii Mungu ataiponya. Hii ugonjwa ya madeni, Mungu atakuponya. Hii ugonjwa ya kuumizwa moyo, wengi wameumizwa moyo, Mungu atakuponya. Kũrĩ Ngai ũhonanagia. Nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia. Ndoka kũmwĩra nĩ kũrĩ Ngai ũhonanagia. Na nĩ akũmũhonia kuma ũmũthĩ. Ndatangatha Jesu nĩ akũmũhonia kuma ũmũthĩ. Mwamũkĩre kũhona kuma ũmũthĩ. In the mighty name of Jesus. Bwana atukuzwe sana. Mstari ambao unafuata unasema, mstari wa 8 nafikiria. And Jesus said, get up. Do what? And pick what? Hey, niangalilie jirani mwambie pick up. Get up and pick up your hey, chukua hiyo kitu hiyo shida yako uko nayo. Hiyo haukomaga. Hapo unalalaga. Hapo watu wanakuonaga. Pick up your things. Gather yourself again. Niangalilie jirani yako mwambie gather your strength again. Mwimbaji mmoja aliimba akasema, ndigũkua nĩngũtũra.
Mũmbi wakwa ndigũkua nĩngũtũũra muoyo nganage mawĩko ma Ngai.
Tuimbe.
Ndigũkua nĩngũtũũra muoyo ndungate Ngai mũmbi wakwa.
Si unijiambie, mimi najiambia leo.
Ndigũkua nĩngũtũũra muoyo nganage mawĩko ma Ngai.
Inua mkono wako sema,
Ndigũkua nĩngũtũũra muoyo ndungate Ngai mũmbi wakwa.
sitakufia hapa kisima hiki. Lazima nitainuka tena. Nitainuka tena.
Ndigũkua nĩngũtũũra muoyo nganage mawĩko ma Ngai.
Mimi nitainuka tena. Hey. Hey.
Ndigũkua nĩngũtũũra muoyo ndungate Ngai mũmbi wakwa.
Jitabirie siku ya leo. Hii biashara yangu haitakufa. Hata kama nimekaa miaka ngapi, hata kama nimehaibishwa miaka ngapi.
Ndigũkua nĩngũtũũra nginage mawĩko ma Ngai.
Huyu mtu alikuwa hana tumaini tena.
Ndigũkua nĩngũtũũra muoyo ndungate Ngai mũmbi wakwa.
Watu walikuwa wamelose hope na yeye. Lakini Yesu alikuja akamwambia, pick up. Get up and pick up your mat.
Ndigũkua nĩngũtũũra muoyo
But there, I know somebody is there. And I'm speaking to somebody today. Hata kama ni mtu mmoja. You are feeling that you are kwamba mimi nimefika mwisho. This one nimekaa kwa muda mrefu, nimengojea sana. Daudi anasema ya kwamba katika Zaburi, nilimngojea Mungu kwa subira, ndetereire Jehova ongirĩrĩirie. This man ninaongea juu yake. He was there 38 years. But he had hope hatakufa. Alikuwa na tumaini. Lakini mstari wa 9 unasema nini? At once. 1, 2, 3. At once. And pick up and do what? Look at your neighbor, mwambie at once. Haitakula muda. Haitakuwa ati nakwambia anagojea. At once. Angalia jirani yako mwambie at once. Au rise. At once machozi yangu itaondoka. At once nitainuliwa. At once nitakaa kwangu. At once nitafanya harusi. At once watu wana celebrate katika jina la Yesu. Salimia mtu kwa msalimia vizuri, mwambie at once. Ndukamenya tondu muthenya ucio ndikamenyeka. Mimi hamtanijua, siku hiyo hamtanijua. Huyu jamaa aliamka at once, mpaka nafikiria waliokuwa disabled wengine. Na Yesu hakuponya kila mtu. Yesu hakuponya watu walikuwa blind wengi, hata hawakujua ni Yesu. Sikia hapo chini anasema nini? Nigetha mumenye Yesu ri rimwe ndamenyekaga rĩrĩa aroka. Siangalie inasema nini. So what is here? 1, 2, 3. So the Jews said to the man who has been healed, tone mamũĩ ĩra ũcio ũngĩ, tone mamũĩ ĩra ũcio ũngĩ, ona angĩkorwo nĩ mũnjũĩ andũ aitũ nĩ mũrĩnjũria ciũria ici, nũ wakũhonia? Yaani walijuaje amepona? Sababu walikuwa wanajua huyu jamaa. Watu wanajua vile uko, wanajua ile shida unapitiaga, wanajua ile simu unapigaga. Angalia jirani yako mwambie, no mothe ndirahura, rũciũ ndikahura. Ni leo tu na jana ndio nilipiga. Si angalie jirani, si uhubirie mtu. Hata kama si yeye unaambia huyo, wewe wacha kujali, unaambia huyo. Unamwambia ni jana tu, sababu leo tuko kwa ibada, ni jana tu. Nilikopa mchele ya kukula sapa. Ni jana tu. Nilikopa fare. Hata kuna mwimbaji aliimba, ilikuwa ni juzi tu. Ilikuwa ni juzi tu.
Kuwa naomba fea, ilikuwa ni juzi tu, nilikuwa nalala njaa.
Mnasikia ilikuwa nini? Ĩro ũcio ũngĩ no ira, ira tu. Ira tu tondu ũmũthĩ Jehova nĩekũnjũkĩria. Mnajua kuna vitu zingine mimi nasikia hizi vitu. Na kuna mtu juzi tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ilikuwa tu juzi. Ulikuwa watu watakuwa wanakuona ulienda ukienda na miguu. Unakuta ya kwamba Mungu amekutoa katika kuendea miguu. Mungu anakupandisha kuingia gari katika jina la Yesu. Am I talking to somebody? Hallelujah. Listen, inasema hivi, and at the Sabbath the law is what? Kuna watu wanasema hautainuka. Kuna watu wanasema ustahili kuponwa. Hata ni wahonio muthenya mũru. Si usalimie jirani yako mwambie mimi nimekataa hii. Hii ndio roho imekataa siku nyingi usiendelee. Ndio watu wamezuilia usiendelee. Yaani wakati umepona ndio wanaleta shida na wako wanakusaidia. I wish wangemsaidia kwa kisima. Wakati hauna mtu wakati umepata mtu wa kukusaidia ndio ameanza kuongea. That is forbidden. Look at your neighbor, mwambie neighbor, may the Lord deliver you. Angalia jirani yako mwambie may the Lord deliver you. Mwambie, msalimie high five, mwambie Mungu akukomboe. Mungu akukomboe. Usianze kuniuliza ati ulipata pesa wapi, kiariko yora ile. We. Ndarathimwo ndikoiya. Woo! Nikiinuliwa sijahongana. Nikipata promotion sijahongana. Nimuraigua ndĩrauga? Are you getting this, brethren?
Sababu hii ndio itakaofanya uinuliwe. Ya kwamba wakati nilikuwa na shida, mlisema niangaliwe vizuri, aliiba huyu. Usio ni arorwo wega. Pengine ameiba kazini. Wakati ulikuwa na shida ulikuwa unaomba, ndio walikuwa unataka ukae hivyo. I pray from today in the name of Jesus. Na kuombea kutoka siku ya leo ya kwamba ubarikiwe, hata wale ambao hawataki wajue ya kwamba umebarikiwa katika jina la Yesu. Naomba uinuliwe kwa jina la Yesu, mpaka wale hawakuwa wanataka uinuliwe washuhudie, na hata kama watapiga watajua umeinuliwa kwa jina la Yesu. Hallelujah. Mstari ambao unafuata namalizia. Soma, inasema nini? 1, 2, 3. But he replied, the man who made me well said to me, pick up your mat. Look at your neighbor, mwambie neighbor. Utakuwa unawaambia the man. Tell your neighbor the man. Tell your neighbor the man. Mwambie kuna mtu tu alikuja akaniambia fanya nini. Mimi hata sijui ni nani. Angalia jirani yako mwambie acha kupatiana story. Hey, refuse the stories in the name of Jesus. Come on, somebody say a bigger amen. Inua mkono sema, in the name of Jesus, I receive my miracle. I receive my breakthrough. I receive my healing all round. I receive the healing of my family. I receive the healing of my business. I receive the healing of my life. I receive the healing of my heart. In the name of Jesus. Wewe utakuwa unawaambia mimi nimepona. Enda mstari ambao unafuata. Usikia vile anasema tena. Haya, endelea, inasema nini? So they ask him, who is this fellow? Angalia jirani yako mwambie, in fact wanaongea vibaya. Ukisikia mtu amekuita, who is that fellow? Ni mũndũ ũraria ũru. Ni mtu anafanya nini? Sababu sasa huyu anauliza hivyo ako na kiburi. Hataki apitwe. Hataki uende juu yake. He won't want you to be a beggar. Refuse to be a beggar in Jesus' name. In your weaknesses, I declare, refuse to be a beggar. Inua mkono sema, I refuse to be a beggar. I refuse to be a beggar. I refuse to be a beggar. You spirit of begging, I rebuke you all my life. Hey! Yani walikuwa wanataka huyu jamaa akae akiombaomba, akitafuta mtu wa kumsaidia. Pengine anaambia mtu kaa hapa, pengine atakuja leo. Anakataa kukuja. Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Alafu mtu aongee na kiburi. Mungu naomba udiru na hawa wenye kiburi. Yaani wanaongea na kiburi hii baya. Which is this fellow who told you to pick up your what? Hallelujah. Hao ndio wanafanya kwa watu wengi wasipone. Sikia, endelea. Verse 13. Inasema nini? The man who was healed had no idea who was, for Jesus has slipped away into the cloud. Jesu acera, ĩra ũcio ũngĩ Jesu acera rĩ. Jesu eka atĩa? Ona ndũkamenya harĩa agereire. Mnanielewa? Angalia jirani yako mwambie hujui atapotelea wapi na hujui atakuja saa ngapi. Hey! Si ninaomba akuje siku ya leo. Si ninaomba apitie katikati ya CFF. Apite tu na mtu mmoja siku ya leo. Atakuwa na ushuhuda kutoka siku hii ya leo. I believe there is a testimony from today itakaoshuka kwa jina la Yesu. Hallelujah. Apite tu hapa. Apite hapa kwa praise and worship hivyo. Aingie tu, aingie hapo, aingie kwa hilo ingine. Ukitoka kwa ibada unatoka mtu mwingine. Ninaomba ujue hivi. Mimi nakuombea hii. Akiingia na aingilia wapi? Unajua akiingilia kwa hii dirisha aingie, hakuna mtu atajua amekuja. Ni mnaigua? Yesu alivane, aliingia tu hivi kwa pool akakuta mtu mmoja. Hata hao wengine hawajui kile kilifanyika. Wanaona hajaingia kwa pool. Unajua kuna ile tabia inajulikanaga. Hata pengine hata hutaitwa hapa kwa otako. Yesu atapita tu mahali ulipo hivi. Hey, Bwana asifiwe. Angalia jirani yako mwambie otako wakati mwingine haifai. Mwambie otako siku wakati mwingine is not necessary.
Yesu akipita anapitaka katikati ya watu. Aliingia kwa pool akakuta huyu jamaa akamponya, hata hakumuona, hata hajui ni nani. Anawaambia, I even don't know. One thing I know, that Jesus did what? One thing I know. Tuimbe hiyo wimbo. One thing I know. Hallelujah. Kitu kimoja ninafanya nini? Hallelujah. Kitu kimoja ninafanya nini?
That is how I made it through. I made it through. And I don't know how I did it. I made it through. And I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over. And that is how I made it through.
Woo! Look at your neighbor, mwambie neighbor, I don't know how I made it. But one thing I know, Jehovah did what? Hey, salimia mtu haifai, mwambie one thing I know, from right now, Jehovah will take over. But the way I will make it even I don't know. But ninajua nitatokea kutoka dakika hii. Nitatomboa kutoka dakika hii. Kama huyu jamaa alipona, hata mimi nitapona. Kama Yesu aliingia katika kisima akaponya mtu mmoja, mimi ndiye yule mtu amekaa kwa hii kisima. Mimi ndiye yule mtu amekaa kwa hii madhabahu. Mimi nimekuwa nikiomba siku nyingi. Mimi ndiyo nimekuwa nikingojea Jehova akuje, na ninajua amefika siku hii ya leo, na kuna mtu anabadilishia maisha. Hey! Hallelujah. Mimi ndiyo ninajua amekuja, na amekuja kwa sababu ya mtu mmoja. Na kuna mtu ataponya maisha yake kabisa. Kuna mtu ataponywa maisha yake katika jina la Yesu. Haijalishi yale unapitia siku ya leo, but with the anointing that I have today, ile mafuta iliyo juu yangu na mamlaka siku hii ya leo, natangaza maisha yako ibadilike katika jina la Yesu. Natangaza miujiza ifanyike kwako. May you be healed from today. Hey! Hallelujah. Brethren, tunabadilishiwa maisha. Majira yetu yamebadilika. Hali zetu zimebadilika. Si mimi niliyosema, ni Mungu aliyesema ya kwamba let my people go and serve. Haiwezi kuwa utakaa na ukoma, haiwezi utakaa vile ulivyo ukiwa mdhaifu na mnyonge. Bila ulivyo hauwezi fika mahali Mungu anataka ufike. Lazima Mungu akuponye katika jina la Yesu. Lazima aponye fedha zako. Kuna watu Mungu ataponya fedha zao kutoka leo. Nakwambia utaponywa. Kuna watu tukimaliza hii mwaka, na muajidike hii ya kwamba mwezi wa 6 tuliambiwa Yesu alituponya. Yesu aliponya, aliingia kwa kisima, amekuja kwa hii kisima. Hii kisima Yesu amekuja. Na nakwambia kuna watu kutoka leo, things will change from today. Things will change from today. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Wewe usijali vile kutaendelea. Just wait and see. Just wait and see. Look at your neighbor, mwambie neighbor, just wait and see. The next time you see me, you see a different person. The next year, a time like this one, maisha yangu itakuwa imebadilika. Hili kanisa litakuwa limebadilika, sababu hiki kisima lazima kitapona. Watu wengi watabadilishiwa maisha hapa katika jina la Yesu. Inua mikono yako, mwambie Yesu, nitembelee siku ya leo. Yesu, nitembelee siku ya leo. Uponye maisha yangu, uponye ndoa yangu, uponye mwili wangu, uponye kile chochote kinahitajishwa na mimi. Naomba uniponye kwa jina la Yesu. Naomba tusimame kwa miguu yetu katika jina. One thing I know, Jehovah took it.
And that is how I made it through. I made it through. And I don't know how I did it. I made it through. And I can't tell how I did it. But one thing I know,
Jehovah took it.
and
Jesus will come in your life. He will change you. He transform you. Yeye atabadilisha maisha yako. Anasema, and stop sinning. Something worse may happen to you. When God will do to you, remember the glory you'll have. Zile pesa Mungu atakupatia, maisha yale Mungu atakupatia mazuri, remember kukaa vizuri. Remember kukaa vizuri. Remember kumtumikia Mungu. Remember kumtumikia Mungu. I just give you this, brethren. Remember to serve the Lord with the little or the much the Lord will bless you with. I'm very sure the Lord will bless somebody. I'm very sure the Lord will promote somebody. Lift up your hand in Jesus' name. Rudia nyuma yangu. Bwana Yesu, kwa jina la Kristo Yesu, ninaomba leo uniponye, uponye maisha yangu, uponye huduma yangu na mwito ulio ndani yangu, biashara zangu zote uziponye Bwana, kwa jina la Yesu. Leo Bwana, nibadilishie hali kwa jina la Yesu. Nimekuwa na matatizo mengi, nimetatizika siku nyingi, kisima cha ndoa nimekaa siku nyingi. Bwana, naomba njoo uniponye. Kisima cha biashara nimekaa siku nyingi, sijaona mtu wa kunisaidia, sijaona mtu wa kunisaidia. Lakini Yesu, nakuomba uje katika jina la Yesu. Naomba katika kisima cha maisha yangu cha kifedha, nimekaa siku nyingi, sijaona mtu wa kunisaidia. Naomba unisaidie, unisaidie tu. Ni wewe tu uliyebeba msaada wangu, nisaidie Bwana. Na kama kuna jambo linaweza kunizuilia, usinitembelee, usinisaidie, naomba Bwana unisamehe, unisamehe siku ya leo. Naomba unisamehe tu, nisiwe machukizo mbele zako, nisiwe na lawama mbele zako, nisiwe na hukumu ambayo nahukumiwa na shetani, katika jina la Yesu. Niondolee dhambi zote, unitakaze, unitakaze, unitakaze Bwana, unifanya upya, niwe kiumbe kingine. Macho yangu ya kusikia, ya kuone, masikio yangu ya kusikie, moyo wangu kuhisi, kwa jina la Yesu. Mdomo wangu ukiri matendo yako Bwana, kwa jina la Yesu nakupokea. Inua mikono yako sasa katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba ukashukie watu wako kwa jina la Yesu. Hawana mtu wa kuwasaidia, wamekaa siku nyingi katika kisima wakitafuta msaada, at least wapone, at least waondolewe aibu, lakini hawakuona watu watakaowasaidia. Nakusihi leo ukashuke, nakusihi leo ukashuke. Tembelea watu wako, ukiwaguza mmoja baada ya mwingine, ukiwaondolea machozi. Kila mtu unajua shida yake Bwana, wajua ugonjwa wake. Naomba umponye Bwana, naomba uwaponye siku ya leo. Receive your healing. Receive your healing. Receive your healing. Praise and worship, receive your healing now. Oh, shalabalaba shanda. Uponyaji unashuka, uponyaji unashuka mmoja baada ya nyingine. Kuna watu wataanza kuguzwa na Mungu. Kuna watu ambao miili yao, maisha yao yamegonjeka siku nyingi. Rakatalabazika. May the Lord heal you all round in Jesus' name. Ninaomba leo kwa jina la Yesu.
Yes, yes, Jesus. Yes, Jesus. Rakatalaba shalababuria maganda ribazika. Mikono yenu inajaa moto. Nasikia moto kwa mikono hii yangu inashuka. Inashukia watu wengi. Hey, hey, katoza laba shata. Shalabalaba shanda. In the name of Jesus. Receive it now. Pokea, kila mtu pokea. Ulina kufungua moyo wako ndiyo ya muhimu sana. Vile unavyofungua moyo wako ndiyo muujiza wako unashuka. Yesu akishuka. Yesu akishuka tu. Uache kureason tu, ujiachilie kwa Mungu. Just leave all the reasoning. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Kristo Yesu, kwa jina la Yesu, magonjwa yanaondoka. Magonjwa kwa mwili yanaondoka. Maumivu ya mwili yanaondoka katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Receive your healing, receive your healing, receive your healing, receive your healing, receive your healing. It has come, it has come, it has come. Wengine mioyo yao imeumia sana. The Lord is touching you right now. The Lord is touching someone right now. In the name of Jesus. Waliozuiliwa, hamtazuiliwa tena. Pokea hiyo, pokea sasa katika jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ha, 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 ha. Shalabashanda. Shalabaganda. Kuna mtu nguvu za Mungu zinashuka juu yake. Hini ucio hinya mwingi ni woka. Nĩndaigua hinya nĩ woka. Ndaigua mwaki nĩ waikũrũka. Na hisi moto umeshuka. Kila mtu pokea tu. Usiangalie mwenzako. Wewe pokea. Wakati wako ukifika unapokea moto. Sasa ndio mtakuwa tu attentive kidogo tu katika jina la Yesu. Kwa sababu moto hata ushers watashindwa kustahimili hii. Hii hawastahimili. Hey, ay, ay, rande ziliba shaka. Hey. Oh, shalalalala zeliba landerere zida riba kote lina maganda. Wengine ni mapepo yaliwakamata. Leo natangaza kila blindness iishe. Oh, your blindness. Natangaza iishe. Natangaza iishe. Natangaza iishe. Iishe siku hii ya leo. Iishe siku hii ya leo. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Waliokuwa paralyzed. Waliokuwa paralyzed, pona, pona sasa hivi. Pona sasa hivi. Waliokuwa blind. Waliokuwa lame. Receive the power of God. Jesus. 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 Salabalabashanda. Rakatalabaganda ribazelia. Salabalabasata. Kuna watu Mungu anaachilia nguvu nyingi. Yani huyo hinya mwingi. The Lord is healing you in a mighty way. The Lord is healing your life. The Lord is healing your life complete. Wewe pokea uponyaji. Healing, healing is coming. Healing is coming. Healing is coming. I see healing coming.